Taarifa kutoka bandari ya Dar es Salaam kuhusu video fupi inayosambazwa kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha tukio la wizi wa vipuri vya magari bandarini. Mamlaka ya bandari imesema video hiyo ipuuzwe kutokana na ukweli kuwa video hiyo inayosambazwa ni ya zaidi ya miaka miwili nyuma na haikuwa bandari ya Dar es Salaam wala bandari yoyote Tanzania, hivyo inasambazwa kwa nia ya kuchafua taswira njema ya bandari ya Dar es Salaam. Huyu hapa mkurugenzi wa bandari ya Dar es Salaam, Mrisho Selemani Mrisho.
Sio bandari ya Dar es Salaam kwa sababu moja. Ukitizama eneo ambalo tukio lile linaonekana, hakuna katika bandari ya Dar es Salaam unaweza ukaliona lile eneo. Moja, sisi katika bandari ya Dar es Salaam tuna eneo hili maalum, tunasema Roro area, lina square mita zaidi ya 76,000, 75, 76. Hili ndilo ambalo magari yote yanayoshuka katika meli pale eneo la Roro yanahifadhiwa hapa. Kwa hiyo ukitizama ile video inavyosambaa, lile eneo lina makasha na wakati huo huo kuna magari. Sasa kwa bandari ya Dar es Salaam hatuna hiyo arrangement. Eneo la kuhudumia magari ni hapa, eneo la Roro. Na hapa ukitizama hakuna kontena hata la dawa utakaloliona hapa. Kwa sababu gani? Kwa sababu kontena na mizigo mingine kama ya general cargo kuna sehemu yake ya kuhudumia. Kwa hiyo hilo jambo la kwanza, kwamba ile video ni ya uongo na ya kuharibu taswira ya bandari ya Dar es Salaam. Jambo la pili, kwenye ile video utaona kuna boladi za rangi ya njano. Zile boladi za rangi ya njano, tembea katika hizi boladi zetu zote hizi tulizonazo hizi, huwezi kukuta, hakuna zile boladi za njano, sio bandari ya Dar es Salaam ile. Lakini jambo la tatu, sisi tulienda mbali zaidi, tukachukua zile kontena zinazoonekana kwenye ile video wakati ule miaka miwili mitatu nyuma, ile video ilivyosambazwa, tulichukua zile nambari za kontena tukaenda kuzitesti kwenye TANSIS, kwa sababu kila kontena linaloingia au kutoka lipo kwenye mifumo ya kiforodha. Kwa hiyo ukilitizama wakati ule tulipolitizama kwenye TANSIS, zile kontena hazikuonekana kuwepo Tanzania au kwenye bandari yoyote ya Tanzania. Lakini jambo lingine ambalo sisi tunatakiwa tulijue, sisi wale watu kuna reflector walizovaa zile vya kisimwanga. Sisi ukitizama bandarini kila mwaka tukitoa reflector zetu zina nembo ya TPA. Hata wale wanaosaidia kazi ambao ni Suma JKT, reflector zao pia zina nembo ya Suma JKT. Sasa zitizame zile za wale watu wanaofanya ule uhalifu, hazifanani na zizi. Kwanza zimechoka, lakini angalia za kwetu, hapana, hazipo vile. Lingine ambalo tunatakiwa kujua, ukitizama hizi poles katika eneo hili la Roro, hii ina mifumo ya kamera. Kuna kamera katika hizi pamoja na taa, lakini pia kuna kamera. Hilo tukio lisingeweza kuachwa kutoonekana, na hizi kamera zote kuna sehemu moja tunaita ni centralized control room, ambapo matukio yote ya bandari unayaona pale, shughuli zote za bandari unaziona pale. Kwa hiyo isingekuwa rahisi vyombo vya ulinzi vilivyopo, kamera tulizonazo, eti ziache kuona ile. Niwahakikishie Watanzania, ile video sio bandari ya Dar es Salaam wala sio bandari za Tanzania, ni bandari za nchi jirani. Sio vizuri kuharibu pia soko la washindani wetu, lakini ni ya nchi jirani hapa na sio Tanzania. Hakuna hata kitu kimoja kinachojustify ile ni Tanzania. Bandari ya Dar es Salaam ni salama, hatuna matukio ya uhalifu. Hizo ni hadithi, na huyo aliyesambaza hizo ana nia yake mbaya, nia ovu. Hivi sasa tunapokea shehena kubwa sana ya magari kila siku iendayo kwa Mungu, tunapokea meli za magari. Kwa nini? Kwa sababu ya miundombinu tuliyoiboresha katika kupokelea magari.